Ana alhaqiratu ila Allahi min madrasati Darul Mustafa tahta qiyadati al-Ustadhi Hasan Jaja. Ismi, jina langu, Khairat binti Khalid, mtoto wa Khalid. Madatul yaum, mada yangu ya leo, alhasad, hasad, taelezea hasad. Nini maana ya hasad? Hasad kuchukia neema ambayo ameeneemesha Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako au asiyekuwa ndugu yako, na kwenda ile neema iondoke kwa Muislamu mwenzio. Kwa mfano, ndugu yako kapata mtoto, unamtamani hata yule mtoto afariki dunia. Kwa mfano, ndugu yako kapata kipando, kwa mfano gari, pikipiki, unatamani hata apate ajali, ikiwezekana hata vile viharibike. Mtume ametukataza tuache hasadi, haifai Muislamu kwa Muislamu kuhusudiana. Jamani, ndugu zangu, tunakwenda wapi? Mimi inaniuma sana, wazazi wangu, mashehe zangu, mimi naomba radhi sana. Bahati tena nitaumwa. Kwa nini Waislamu tunakuwa tunahusudiana? Hivi je, ni mafundisho ya Mtume Muhammad?
Wasallam.
Na kuna hapa nataka hata shughuli hii ifanyike. Subhanallah, Allahu Akbar. Hebu tuangalie hadithi ya Mtume inasemaje. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu atere Mwenyezi Mungu juu yake na amani, iyyakum wal hasada, tahadharieni na kufanya hasad, fa innal hasad, hakika hasad, yakulul hasanati, inakula mema, kama taakulu naru alghadaba, kama inavyokula moto kuni. Akhrajahu, ameipokea, rawahu Abu Daud, Imam Abu Daud. Hiyo ndio hata ndugu zangu Waislamu, hakika gonjwa hili ni kubwa sana, kwa sababu linakaa katika ndani ya nyoyo za watu, na ugonjwa wote ukishafika kwenye moyo, kuondoka kwake ni vigumu sana. Usipotumia haramu, kuondoka kwake utakusababishia matatizo makubwa endapo magonjwa hayo yataendeleza, na magonjwa yenyewe kusengenya, hasad, chuki, umbea, yapo mengi sana. Mimi nimeyataja haya tu ili watu wajue, ambayo nimewafikisha Mwenyezi Mungu. Jamani, ndugu zangu Waislamu, ukigundua na magonjwa haya, wahi haraka sana kwa daktari ni ambaye Mtume Muhammad ambaye ni mwanasayansi mkubwa duniani. Hebu tuangalie maneno yake matukufu katika kuuchunguza moyo kutoka kwa Abi Abdillahi Nu'mani bin Bashir radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Hii hadithi ni kubwa, ila nitachukua kipengele cha mwisho. Haya alivyosema Mtume Muhammad,
Alayhi wasallam.
inna fil jasad mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat, na pindi kikitengenezeka, salaha jasadu kulluhu, unatengenezeka mwili mzima. Wa idha fasadat, na pindi kikiharibika, fasada jasadu kulluhu, unaharibika mwili mzima. Ala, jua na kuzindukana. Wahiya alqalbu, na hicho kipande cha nyama ni moyo. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tuache hasadi na tupendane na tuheshimiane ili tukaingie peponi kwa amani. Ujumbe wangu wa leo, watu tuhusudiane. And my message today, people should not be heartless. Allahumma naqi qulubana min al-hiqdi wal hasadi wat-tama'i wal-baghdha'i wal mu'ad.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ahsin khitamana wa tawaffana ala